Sasa
Chai kule na huku unajiambia tatizo nini?
kwa kuna vitu fulani nafikiria kwamba mawazo yangu sasa hivi yamelenga sana kufikiria bibi wiki nzima yote. Nafikiria kwenda kurudi nyumbani kwa shamba.
Yaani umetoka ndani, sufuria huku ndani chai inachemka. Yaani swala lenyewe ni kumfikiria bibi nyumbani.
Kwa hiyo ni swala baya. Subirie, subirie tu, lakini napata nafasi kumfikiria. Ninapata na mimi nafasi kwenda kumuona.
Sio baya kwenda kumuona, lakini lazima ufikirie ukaangalie maisha yako unaenda. Unapaswa uangalie unasonga vipi mbele. Lakini sio kukaa hapo fikiria fikiria tena kijijini.
Lakini kumbuka kwamba ni mzazi wetu, alafu ni yaani kukosa yeye, kukosa mama, yaani kukosa yeye bibi. Tusingezaliwa kwa sababu mama katoka kwa sababu yake yeye. Sawa. Kwa hiyo natamani niende kwa bibi ndani ya wiki.
Sawa, sio jambo baya. Lakini unachotakiwa sio unafikiria sana kijijini, lazima ufikirie maisha yako unasonga vipi. Tuko pamoja? Sio unafikiria. Fanya kwa nusu suruali, sawa?
Sawa.
Sio bwana. Roho mbaya. Mimi ndo mawazo yangu. Sasa sijui unatumia.
Ni vizuri basi kwanza kwa sababu nimekuja kwa ajili ya ushauri wako.
Basi mimi yangu ni haya. Wewe nenda kajiandae.
Niaje wewe? Au sio? Hebu nipopita Kiomboi kwenu hapa. Hapa pa Kiomboi kwako. Ah. Ah. Ushi. Njoo wewe, njoo kwa njoo tuongee fresh.
Oi oi. Nabii.
Bwana.
Kama kama.
Shwari. Kweli? Sawa sawa.
Mimi kwa muda mrefu nini?
Mzee nilikuwa muda kinoma sio kivile lakini muda kidogo.
Usingeingia sasa ndani.
Hata
Nabii alete mtu.
mchakato mwanangu iko fresh.
Fresh.
Ila kitu kimoja. Bro anazingua kinyama. Ndio anazingua?
Eh.
Zingua kinyama mwanangu. Kije tutafanyaje?
Sasa tunafanyaje?
Yaani nilichofikiria mimi yani. Nataka niforce.
Ah, labda anakuwa mzuka, sio unajua tufanyaje?
Unaona bwana, kesho nataka niforce asubuhi niforce kinoma yani.
Mimi nakukubali jembe mwanangu.
Unaona bwana, naforce.
Mbona force? Kama
Lakini alichomoka kesho asubuhi. Unaona bwana.
sawa sawa.
Unajua bwana kitu kimoja yani, unaona bwana. Yaani rangi lake yeye yani mimi sende wapi? Sende bush. Shamba, umeona bwana. Nataka mimi nitoke zangu hapa niende wapi? Niende zangu town kwa shangazi. Wewe kama kwenda kwa shangazi sasa hivi sitaki mwanangu. Unajua?
Yaani bora tuende bushi kwa bibi, ili sina kufa.
Sawa.
Umeona bwana?
Sasa.
Na nafanya mishi kule. Wangu nini? Wangu. Unaona semaje?
Twende wote.
Tenda.
Tenda wote au sio?
Poa, au kama vipi?
Poa, tenda wote.
Unajua nini sasa? Au kama vipi unaonaje kwamba labda tungeenda kwa baba zangu kuombe yani.
Mimi nakwambia. Nachotaka mimi na usio bwana, mimi na posti.
Mimi nakuaminia jembe.
Kesho asubuhi na posti. Wa.
Sasa nakuaje unafasi kuna usafiri gani?
Najua.
Kwa vipi tusichukue basi dinga ile labda hata ile mwanangu.
Ah. Sijachukua gari mbwani, nikichukua gari sio mbwani.
Au unaharibu kabisa.
Ndio naomba mwanangu wewe. Sio kwambia. Nina saa 3 usiku. Kwa nini?
Sasa haina kweli.
Poa basi. Sasa Maria.
Acha tutoe bwana, sio fresh sababu mwenyewe sina kazi wala nini.
Ah? Poa nzee.
Sio. Ah, unajua mwanangu.
Kwanza. Kwanza. Amdogo.
Nani mwenzangu?
One first.
Oh, Boniface nakuja. Oh, karibu baba.
Haya.
Karibu Boniface wewe. Karibu baba.
Ah, heshima yako baba.
Nimeshaipokea. Hali yako?
Salama sawa.
Mbona hivi bwana?
Niweze kutaarifu kwamba ile safari yangu mitaani imeshawadia, nahisi kwamba kesho naweza nikasafiri.
Msimamo wako ni ule ule wa kutoroka.
Msimamo wangu uko pale pale kwa kutoroka, na gari yake sitochukua, nitapanda basi, nitaenda tu.
Wa kutoroka. Sasa bwana, mimi nitakubariki safari yako.
Nashukuru.
Lakini nisingependa uende kama hivi. Itabidi nywele zako hizi uzinyoe, ndevu zako zinyoe, uwe maridadi bwana. Unakwenda mji mpya, mji mgeni kwako huo.
Kweli.
Ha? Uonekane Boniface mpya. Umenielewa?
Kweli.
Sawa basi, mimi nafikiri uende salama. Safari yako naibariki. Nenda salama na utafika salama. Nashukuru sana. Lakini unaniacha majonzi.
Hii safari yangu kwenda kuabisha maisha kiasi.
Wewe unakaa unakurupuka tu unakwenda kwa bibi shamba, si ndio?
Hapana, ila blaza mtaani nishakwambia kwamba na safari ya kwenda kwa bibi. Na wewe unasisitiza kwamba niende kwa shangazi. Kwa shangazi nitakwenda, lakini kwamba mpaka nirudi shamba, nikishafika hapa tena, alafu ndo nitaenda mjini.
Sawa, umeniambia unataka kwenda kwa bibi, lakini mimi si nimekwambia uende kwa shangazi yako.
Oh, sawa inakuwaje?
Vipi ndugu? Sema bro. Sasa hivi.
Sawa.
Ah, bali rafiki yangu.
Huyu rafiki yako wewe sio rafiki yangu mimi. Wewe mimi ndugu yangu. Lazima nikwambie kile kilichokuwa katika maisha yako. Sawa? Nimekwambia uende kwa shangazi yako. Tuko pamoja. Utafanikiwa maisha yako, lakini umeng'ania uende shamba kwa bibi. Kuna nini?
Sio kama siende kwa shangazi. Ila naenda hivi shamba kwanza. Nikitoka shamba, nikishafika tena hapa. Natoka hapa naenda wapi? Naenda tena mjini. Wewe usijali brother, mimi ulivyo niambia nimeshakuelewa.
Labda brother, mimi napenda kukuambia kitu kimoja. Tuamini sisi. Mimi na huyu ni rafiki yangu kufa na kuzikana. Na huyu ni girlfriend wangu. Wao wamekuja kutuambia kwamba anahitaji tumpe support kwenda kijijini kwa bibi. Kwa hiyo mimi nakuomba niko chini ya miguu yako. Mroho usikutoe dakika moja. Ana shaka, hamna kitu chochote kitakachotokea.
Wewe mnakaa tu mnapanga mambo yenu wewe na rafiki yako, hakuna kushirikiana na watu, twende tu, hakuna baya litakalotokea, si ndio?
Hamna tumaanisha.
Hayo ni maamuzi yenu.
Mimi nichukulia kama kuomba kama brother yangu. Yaani usipokee labda Na kiasi, na maana sisi tunakuja kuomba kwako. Na bila wewe safari yetu inashindwa kufanikiwa. Naomba ruhusa yako brother.
Wewe ndugu yangu, nenda kuchukua ushauri. Sawa. Usikilize hapo. Utakuja kupotea. Safari njema.
Ah, samahani kaka. Watu kuuliza kijiji cha Mataya. Sijui ni sehemu gani kwa hapa.
Ni mbali sana. Vijiji 10 kutoka hapa. Na hamna nyumba yoyote maeneo haya. Karibuni kwenye himaya yetu.
Sana kwaje? Hongera sana kwa kazi. Kazi yako nzuri sana.
Ni wajibu wangu kufanya hivi. Lazima niwafundishe adabu kwa kuvunja kanuni na taratibu zetu.
Yaani sisi tumeshakataza kuingiza mzungu katika pori msituni. Lakini wao wamejifanya wabishi. Sasa lazima waonyeshe sisi ni nani. Fanya kazi. Popote tutakaposhinda, naomba tuambie mapema. Sawa?
Na lolote litatokea, sisi tupo pamoja na wewe.
Lazima niwafundishe adabu kuvunja kanuni na taratibu zetu.
Fanya kazi. Na hakuna mtu yoyote atakayekusumbua, sawa?
Pale utakapokwama, sisi tupo pamoja na wewe. Sawa.
Oya, Boni, mbona mimi sikuelewi rafiki yangu?
Ndio nini?
Hapa wapi?
Kwenda. Mimi nikwambie sawa. Tumepanga safari ya kijijini, sio? Ndio, tumepanga safari ya kijijini. Wewe siku hizi kijijini. Naomba tuelewane. Tumekubali kuja huku na tukubali matatizo yote yanatukuta huku. Sawa, mimi nimekuja mimi sija muda mwingi sana sija huku kijijini. Kwa sasa mimi nashangaa ndipo kwamba mpaka sasa hivi tujafika nyumbani, tumepotea sisi. Sasa sielewi mimi mwenyewe ndio tunafanyaje. Mimi nakwambia sawa. Unajua tumeshapotea. Ndio.
Unajua wana rafiki yangu.
Sikia nikwambie sawa. Tufanye mpango hapa tutoke tuondoke.
Twende wapi? Twende wapi?
Twende kwa kore.
Wewe hapa juu tunafanya nini sasa?
Nisikize sawa. Kupajua sipajui nishapasahau. Ni muda mwingi, ni karibu miaka 10.
Oi.
Sawa.
Kwa nini mnagombana?
Sasa Maria sawa. Huyu ameacha akili yako. Umeelewa? Watu tumeshapotea. Kilie. Na miaka zaidi ya 10 au 15 sijafika. Sijafika kwa bibi. Akisema yaani sio naongea pumba gani?
Bwana, Boni sikia nikwambie kitu. Wewe ndugu yangu, mimi nakuheshimu wewe bwana. Sipendi bwana tabia hii. Wewe unamweka unamtoa mazingira gani huyu hapa mtoto huyu? Wewe unafikiri yupo kama sisi huyu?
Uwe kama sisi sawa. Umeelewa? Uwe kama sisi.
Huyu yupo kama
Hapa tufikie kwa kutoka saa 50 tufike nyumbani.
acha tukueleze unasema yako anazungua bodi. Mimi nahisi hapa sisi tumepotea. Hapa sisi tumepotea. Uwezekani kitu kama hapa wewe hapa unapajua wewe. Ina maana kutoka lini kijijini kwetu? Sasa rafiki yangu kama una miaka 15 au 10 kwa bibi yako nafikiri wewe utapajua tena sasa hivi. Kitu kama hapa au. Unampigia na bibi yako na simu. Ah. Mwanangu nimechoka, mimi nimechoka kabisa kabisa, nimechoka yani mwanangu mambo yako unaniletea hata sielewi. Ah, mimi bwana unanikera change bwana yani. Tabia zako mimi sijazipenda. Sijamind yani mimi kama siku nyingine una tabia mimi siji na wewe. Fanya haraka bwana, mimi ushaniuzi yani umeniboa kichizi yani bwana. Yaani hamna mtu unaniboa yani kama wewe yani. Analeta mambo sio bwana. Mimi na mind kweli. Angalia sasa letu pasi sisi tunaenda wapi? Letu ya kapitasi tutaenda wapi? Gani hapa? Tusonge mbele. Kitu kwa kitu. Wewe kama unabaki baki tena sasa. Sawa. Maria, tuondoke bwana.
Ogopa sana hilo. Yelele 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 Mama Safina. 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 Yelele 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 Mama Safina.
Ulizeni hawa. Ulizeni hawa.
Ah, poa. Sasa hizi jamani.
Ah, samahani inakuwaje kwanza?
Poa.
Bwana, tunaulizia kijiji kimoja kinaitwa Mataya, sio maeneo gani kipande kutoka hapa.
Washikaji mbona mnacheka sasa?
Kwanza naonea huruma. Nyinyi mmetokea wapi?
Yaani kwa kifupi sisi tumetokea Bagamoyo.
Mna safari ndefu sana. Sana. Hapa mlipo mpo Kitopeni. Na kutoka hapa mpaka eneo hilo mnalohitaji nyinyi ni mbali sana. 6 au 7. Na hapa karibu hakuna nyumba.
Ah.
Yaani sijui hata mmefikaje.
Ah. Gani haya? Hata vijiji saba si huku tunaenda wapi? Ah.
Hapa ni kama mna mzigo nini
Poa bwana, asanteni bwana. Takulia basi tutakujua.
Jamanini, sikizeni hapa.
Haribika kitu. Yeye kama mna hela nini basi si tunawapeleka tu. Kwa wenyewe mna rangi hapo mnazingua mwanangu. Kama mna mikwanja fresh tu baskeli ipo. Si mziki mna. Sasa ni miaka 10 tangu uondoke nyumbani. Unabaki unacheza katikati ya msitu. Hata kutoa pesa hutaki ili upeleke huko. Useme mwenzio bila ya kujua wewe unamuonea.
Vizuri sana. Vizuri sana kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya.
Ni wajibu wangu kufanya kile ambacho unaniagiza. Na nitahakikisha wale wote wanaovunja kanuni na taratibu zetu nawaangamiza.
Asante sana. Kazi ambayo unaifanya. Kazi unaifanya ipasavyo. Ila kuna mpumbavu mmoja ameingia kwenye kijiji hichi. Lazima ufanyie kazi ipasavyo.
Hiyo ni kazi ndogo kwangu. Kwani nimeweka dawa na kinga ambazo zitafanya wale wote walioingia humu washindwe kutoka. Itakuwa rahisi kwangu kuangamiza.
Na wewe endelea kufanya kazi. Yoyote atakayekusumbua naomba tujulishe mapema. Sawa? Na wewe mwenzako yuko wapi?
Ametoka ameenda baharini mara moja.
Nitaanza kufanya kazi, nitafanya vile mnavyotaka.
Acha kukaa, sio ule mtu anakaa unakaa. Nasikia nini? Joto. Sikia kwambie. Huku wewe utasanda, utasanda vibaya vibaya. Yaani hiki mwanangu hichi chama mikachakike nakwambia. Utasanda vibaya vibaya. Nasikia joto. Sikia joto. Utasanda hapa hamna joto hamna nini nakwambia hivyo. Unasikia?
Samahani.
Umeona bomba kweli? Tena sipendi ukiwa na mimi hapa maji bomba. Sitaki. Huyo mtu wako sio mimi.
Kimya! Kwa nini ulimwengu wetu mnauchafua? Nani aliwaruhusu kuja na rangi nyeupe kwenye msitu? Eh? Kwa nini mnavunja mashati? Samahani. Eh? Kwa nini ulimwengu wetu mnauchafua?
Ni ruksa gani ambayo imefanya nini mwingie katika msitu?
Tumepotea njia.
Mmepotea njia. Mmepotea njia. Mmepotea njia.
Na lazima mmoja kati yenu lazima auawe.
Sasa ni kwenda kuchukua tena za kuwaulia. Hakikisha unawalinda vyema na kule anayetoka katika hao.
Sina wasiwasi. Kaka. Naomba tusaidie, tutakupa hela.
Mbona mimi na shida na hela?
Tusaidie.
Nitawasaidia. Lakini lazima mtuachie huyu mtu.
Huyo chukua huyo.
Boni. Sasa sikiliza. Nawasaidia. Lakini ni lazima hizo pesa mnigee. Kama mtakubali hilo,
Tusaidie.
You belong and speak. Tumesalitiwa.
Salitiwa?
Ndio.
Wametutoroka.
Kwa maana wale waliokuja taratibu na miko yetu ya mtu leo muondoka. Ni wale wale walikuja na mtu wa rangi kwenye hii msitu. Wamevunja mila na desturi na wamekiuka kanuni. Tunawezaje kuondoka sasa?
Lazima taratibu zifuate mkondo wake.
Kuna mmoja wetu amechangia kutusaliti.
Shiriki kutoroka nao. Naamini maagizo haya yatafika vyema kwa wakuu. Kabla kuwapeleka kwa wakuu, nitahakikisha sisi wenyewe tunatafuta njia ambayo tutafanya tuwatie mbaroni.
Tumekuja kukupa habari. Wale waliovunja taratibu na kanuni zetu kuingia humu na mzungu wameondoka.
Wameondoka, wameondokaje?
Inaweza kuwa umefanyika usaliti. Mmoja wetu amepewa hongo na ameondoka nao.
Ni nani unalopewa hongo? Na kwa nini kakubali kupewa hongo?
Ndio maana nimeleta habari hizi tufanye uamuzi.
Sasa huyo alopewa hongo lazima na yeye afe.
Ebi. Sasa unavolia hapo namba fedha nani? Ebi. Unaongea Ebi?
Bondi, yote mnataka wewe Bondi. Haya. Namba tabiri wali yangu tu. Namba ya bibi.
Sasa nikwambia sawa. Ndio maana umependa. Sasa swala kukaa kufikiria, utaingia msituni kutafuta Maria. Unaelewa?
Tutapata wapi? Tutapata wapi? Lakini au no, hatuwezi kumpata. Ameshapotea Maria, hatuwezi kumpata.
Tukia msituni kutafuta lakini au
Kuwa mjomba.
Hata kama ni mjomba, niambie naacha kuongea. Unanichosha mjomba, unanichosha. Tunaishi wote ndani mimi na wewe wawili. Kwa nini ufanye kitu bila kunishirikisha? Kwa nini?
Sana kushiriki kila kitu.
Kwa nini ufanye kitu bila kunishirikisha mjomba? Mimi nimechoshwa na tabia zako, nimechoshwa.
Mimi nina jambo.
Kwa kama ni nani?
Mimi nitabaki kuwa mjomba na mimi ni mjomba. Nina maamuzi kuhusu ng'ombe.
Kwa mjomba wako leo
Asubuhi ninaamka ninakamua pale, umeelewa? Unapofagia fagia hapa chini, umeelewa? Hiyo ndio kazi yako wewe mwanamke. Afa kumbuka mimi ni mjomba wako. Usikamka asubuhi unanipitia mlangoni, unanishikia kiuno. Eti unanisonya, si ndio? Unanisonya wewe au kaka zako, umeelewa?
ndio nakusumbua.
Na huyu bwege mwingine huyo. Hajulikani hata yuko wapi. Niletea upumbavu wewe. Nitakupangua hii miguu, umeelewa? Nitapangua hii vidole, umeelewa?
Nataka kujua kwa sababu tunaishi mimi na wewe. Watu hawa wawili. Kitu kinachofanyika inabidi tushirikishane.
Sawa, tunaishi wote wawili. Wewe ni mke wangu.
Hata kama sio mkeo. Tena afadhali kaka umekuja.
Tena na mapanga kelele na nini. Huyu dada yako analetea upumbavu mimi. Hajui kama mimi ni mjomba wake. Kuishi na mwanamke katika nyumba inakuwa ni tatizo. Huyu mshenzi mpumbavu, mimi ni mjomba wake. Unaona? Anashikia kiuno mimi asiwe kwenye milango kama mke wangu vile. Eti tatizo wewe. Nielewe wewe mtoto. Umeelewa? Usinipandie juu. Umeelewa? Mimi sitaki ujinga. Ninaamka asubuhi ninakamua mimi pale. Natoka na kwenda zangu shamba. Shughuli zote nafanya mimi kufagia fagia, inabaki bado kazi zako. Umeelewa?
Hivi kaka sema mimi sio kama akili, kwa nini akili mimi nina akili.
Niletea ujinga.
Kwa nini auze ng'ombe bila kushirikisha? Mbona tunaishi wawili tu? Mbona mambo mengine tunashirikisha?
Kuishi hili sio tatizo, umeelewa? Kuishi hili sio tatizo. Na ninakwambia lazima unielewe, umeelewa? Sipendi ujinga. Mimi ni mjomba wako, naomba uniheshimu. Na wewe hapo. Hii minyama minyama hii nyama zembe zembe hii. Niletea ujinga. Nina jukumu la kuuza ng'ombe. Nikitaka ninauza wote wale, nauza na hiki kibanda. Umeelewa? Kwa nini sitaki kuja huko mjini? Nauza na kwenda mjini na wewe utaolewa. Utafute bwana uolewe. Umeelewa? Usinioje kusema kijinga. Pumbavu nyinyi. Nyinyi wewe chunga sana. Pumbavu.
Yaani maisha hapa tunaona ndio hivyo hivyo, yaani maisha mimi nimeshachoka.
Tosha mara nini? Sio tu makelele na mipanga hapa. Natutisha hata sisi kuja kutembeleeni.
Yaani maisha ndio hivyo hivyo, kila siku maisha ndio hayo hayo.
Kelele kama hizo. Ng'ombe zenyewe ziko wapi? Mwaga mboga leo unamwaga ugali, tunauza ndio tubakie unakuja mjini. Na kelele kama nini bwana?
Nimeshakuchoka sana tayari, umeelewa? Tayari nimeshakuchoka, umeelewa?
Tuondoke bwana mimi.
Umeelewa? Sawa.
Vipi kaka?
Safi.
Vitu vyako hivi.
Ah, asante.
Vipi?
Safi.
Nimeamka salama.
Salama kabisa. Mjomba yuko wapi?
Mjomba. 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 Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba.
Ndio za mjini.
Mjini kwema. Mjomba, mimi nimekuja.
Ndio.
Na ujio wangu hivi, mpo wako Boni amefika huko?
Mjomba, mbona kunitekenya tu. Tena sharubu kwa sababu Boni nikuulize wewe wa mjini huko. Kilomita ngapi mjomba hapa mimi nitajua vipi ya Boni?
Kaka, toka siku nipigie simu, mbona hajafika huku?
Tangu nilipokupigia simu ana wiki mbili ameondoka kule. Tena kwa anang'ang'ania sana safari ya kuja huko.
Lakini kaka, mtu mzima
Mtu mzima dada, lakini yupo katika mamlaka yetu.
Sasa mjomba, mara ya mwisho mliongea nini?
Mara mwisho yeye alikuwa anang'ang'ania kuja huku, mimi nikamwambia huku asije, bora aende Dar es Salaam. Kang'ang'ania kuja huku. Na akaja rafiki yake hapa, kaja na mwanamke wake mzungu. Umeona? Wanasema huyu rafiki yangu si na nini, tutampeleka si na nini, hakuna tatizo lolote. Nikamwambia huyu rafiki yako wewe, mimi huyu ndugu yangu.
Mjomba, ndio maana kila siku mimi nasema. Na huyu mpumbavu hapa tunapigizana kelele kila siku, anaheshimu, anafanya mimi kama babu yake, ananichezea sharubu. Nasema mimi ni mjomba wake. Umeona? Nyinyi hamna akili. Yaani nyinyi akili hamna, ujinga, hamjielewi, hamjitambui. Sasa Boni yule sio mtoto. Mtu mzima anaondoka bila kuaga. Hatujui kaenda wapi. Kafa tu siku naambia kwenye mitaro huko watu watajua katokea wapi.
Boniface yupo.
Yupo unajua, au kaja huko unajua alipo wapi?
Kuja ajaje, lakini mtoto wa kiume, labda kuna mizunguko yake. Wewe unapata pressure ya nini?
Ana mzunguko gani?
Nyinyi yani ese, hamfanani hata na ng'ombe tunawafuga hapa. Ng'ombe wana akili, watatoka watarudi kwenye zizi. Wataingia kwenye zizi humo. Wana akili wanajiongoza wenyewe, lakini kujiongoza wenyewe hamwezi. Mimi ongeeni muangalie kwamba jinsi gani inakuwa kuhusu huyo mpumbavu mwenzenu. Msinishirikishe katika mambo ya kijinga hayo, kwa sababu mnanichanganya.
Mimi ni mjomba hivi. Kaka. Kaka. Usiwaze. Umesikia? Boni yupo na atarudi. Mimi nina imani hiyo. Sawa kaka. Usiwe na mawazo. Kama amekuaga naenda sehemu, basi atarudi. Usiwe na mawazo kaka.
Mimi usidanganye.
Hilo sio tatizo.
Mimi na mimi nitatolewa akili. Sio mimi ndo nimekaa naye sana.
Tukiona siku zinazidi kwenda basi tutafanya utaratibu mwingine. Usiwaze sana kaka. Sawa? Basi kaandae chai.
Sawa.
Na hiyo tena kumekucha.
Ebi. Sio kulia. Wewe sio kulia. Hiyo yote masema wewe Boni. Boni mbona kwenye mambo haya lakini Boni, unafikiri mimi nitakusema nini kwao? Nitakusema kitu gani kwao mimi yule? Lakini wao ndio wameyataka sasa unafikiri tena mimi kwa watu kwa kusema nini nyumbani kwao? Nitakusema nini mimi Boni? Nitakusema nini nyumbani kwao? Wakati wote ndio sasa wewe. Mimi sielewi hapo unaponiambia unakula humu wewe. Mimi pia sielewi sawa. Labda utakuwa hizo habari za kulaumiana. Boni sasa wafikiri inatokea Boni. Siwezi kuja wewe tena.
Kijana rafiki yangu.
Hayo hapa. Hivi si.
Karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Vipi kaka? Karibuni.
Asante.
Karibuni kuchukua matikiti.
Hapa. Weka vile mimi matikiti. Mimi sijapata matikiti bwana. Boniface yupo?
Basi. Bonifasi tunaondoka naye siku zile kuja kumfuata.
Boniface na siku nyingi haonekani. Kwa jaja?
Kwangu mimi hayupo serious.
Kweli, Boniface haonekani. Nikajua sasa huku yupo ndio maana nimemleta huko kakake.
Ah, sababu
Hamwasiliani.
mwenyewe simu sina.
Usinifiche sipo.
Ah, sikufichi. Hajakuja huko dadangu. Sababu kila kipindi kile kuja kumchukua yeye mpaka leo sijamuona.
Haya bwana. Unafanyaje kaka? Okay, sio mbaya. Singo twende bwana.
Haya.
Anatumiza sana kichwa, sawa eh?
Haya.
Poa.
Mje basi kuchukua matikiti jamani.
Haya, siku nyingine.
Unajua hapa.
Siku nyingine.
Ah.
Bonifasi toka ameondoka mpaka sasa hivi hata mawasiliano hakuna. Hata kwa amepata matatizo gani? Hata simu, hata barua. Au amemkuta bibi yake kwenye matatizo. Bonifasi, naomba Mwenyezi Mungu msaidie.
Ebi. Nikishatokea tufanyaje? Boni niache mimi nijiue tu.
Hello. Shikamoo shangazi. Ah, salama. Ah, mimi sipo Bagamoyo, niko huko mjini kwa mjomba. Ajabu.
Hayupo na nimekuja huku kumwangalia kwa mjomba hayupo. So mimi nilimwambia kwamba yeye aje huko, nikasema labda atakuwa kaja huko. Huko naye hayupo. Na mara mwisho alikuja tu pale, yeye alikuwa anang'ang'ania sana kwenda kijijini huko. Kwa hiyo akaja na rafiki yake mmoja na mwanamke wake wa kizungu, wamechukuana pale wameondoka. Mpaka leo hii. Na huko kijijini hayupo. Maana kama huko kwako hayupo atakuwa wapi? Utamtafutia wapi sasa? Mimi nimeshachoka, uwezo wangu ndio umeishia hapo. Haya. Mchana mwema.
Boni. Una raha gani ya kulala ndani ya msitu kama huu ndugu yangu?
Bwana.
Boni, una raha gani ndugu yangu, lakini una raha gani ya kulala ndani ya msitu huu?
Rafiki yangu wewe. Sasa nenda wapi sisi bila? Kama sijana nenda wapi?
Eh? Utaenda wapi? Ina maana wewe unafikiri malazi mazuri tunawakaa? Ina maana unafikiri hapa tunakaa sehemu nzuri?
Wale leti muziki unajua. Ah, nenda leti muziki.
Sasa useme nenda, mimi nitaenda wapi? Mimi napajua huku. Mimi nitaenda wapi? Napajua huku. Alafu ndo nakwambia mimi salau sitaki ujue.
Mimi napajua.
Msichukulie poa, usichukulie boya, sawa? Nitakuzingua mimi ujue. Wewe unalaza sehemu kama hizi mimi napenda unafikiri. Mimi sikuogopi ujue, sawa?
Oya, oya. Habari za mikwala mimi sipendi, umeelewa? Mikwala mikupiga mikwala sitaki. Umeelewa? Ne? Endelea.
Poa ishi. Naomba nisikie hichi kitu kinachokiongea sasa.
Ongea na kusikiliza.
Mimi inaniuma sana ndani ya kuwa na msitu kila siku. Matatizo yanatokea mimi. Matatizo yanatokea mimi. Eh? Sitoshe mimi naumia ndani ya moyo wangu. Alafu wewe hichi kijiji ndo nakijua na hapo tushapotea. Kama unaweza rafiki yangu bora tumtafutie mganga. Yaani mganga tugangue. Mimi nafikiri tumekanyaga kitu. Huyu msitu tumekanyaga kitu, haiwezekani sipotee namna hivi.
Habari za ushirikina mimi sitaki. Sawa? Habari za nini? Za ushirikina mimi sitaki.
Niache. Wewe boni wewe. Sasa tupotee katika msitu ndugu yangu. Sawa. Wewe unakuwa kama una akili una. Hebu fikiria basi. Hebu fikiria mara mbili ndugu yangu. Unafikiria mara mazuri tunakaa ndugu yangu. Ona sasa mimi ni mimi wewe.
Na Boni jamani. Sema. Sawa, naona mnatoka kwenye kundi.
Mambo
Safi Keti, vipi?
sana, mbona haonekani sana?
Keti, sina furaha hata kidogo. Kakangu kutoka Bagamoyo amekuja kumtafuta Boni. Ameenda msituni mpaka leo ninavyozungumza kaka hajarudi.
Pole sana.
Na huyo Boni naye haonekani. Familia yetu ina matatizo sana Keti, rafiki yangu.
Pole sana, pole, usilie, pole, usilie, umesikia? Jikaze hivyo hivyo. Haya ni ya dunia, usilie basi, usilie.
Nashindwa kuelewa kwa nini matatizo tumeumbiwa familia yetu. Kwa nini familia zingine ziko sawa?
Pole basi, usilie. Pole, haya ni matatizo tu ya duniani. Natakiwa uvumilie. Umesikia?
Keti, sielewi.
Jikaze. Umesikia?
Sijui nifanye nini Keti, sijui.
Pole, pole. Pole. Eti. Pole. Eti. Nyamaza.
Nashukuru rafiki yangu.
Usilie, utaponda bure, usipende kulialia, umesikia? Pole. Pole.
Hivyo ndio ilivyotokea.
Sasa Boni na Ebi wako wapi?
Tumeachana msitu.
Sawa, sasa twende tukawatafute.
Naenda kukusanya.
Mdogo wako ndo
Suluhisha matatizo kuingia na mzungu katika himaya hii. Hivyo basi, hakuna atakayetoka ukiwemo wewe. Ukiwemo wewe lazima ufe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, amina.
Ah, habari yako?
Nzuri.
Vipi maendeleo?
Safi, karibu.
Asante. Naona siku hizi sikuoni kanisani.
Ni kweli. Mchungaji, na matatizo mengi sana katika familia yangu.
Lakini hata kama una matatizo kweli usionekane kanisani.
Najua hilo sio suluhisho, lakini inanibidi kwa sababu napata kipindi kigumu sana mchungaji.
Jaribu basi kuniambia hayo matatizo labda naweza nikakusaidia.
Kakangu kutoka Bagamoyo alikuja kumtafuta kakangu mdogo ambaye haonekani nyumbani, lakini kama siku tatu nyuma zilizopita kaka aliniaga aenda kuchimba dawa, ilikuwa asubuhi.
Umeona?
Ndiyo, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe kaka hajarudi.
Pole sana. Sawa. Nyamaza. Huu si wakati wa kulia. Kwa ukielewa Mungu anampa mitihani binadamu ambayo mwisho wa siku inakuwa na majibu yake. Mungu hampi binadamu mtihani ambao hauna majibu. Usilie. Kinachotakiwa mimi na yeye tunatakiwa tuombe kwamba tunaweza anaweza akarudi.
Mchungaji.
Usiwe na moyo huo, punguza na nilio, kuwa mtulivu. Tunatakiwa tufumbe macho tuombe, tunatakiwa tumuombe Bwana basi kwamba kuna uwezekano mkubwa ili tujue wapi ndugu zako wanapatikana. Lazima uwe na imani, lakini kwamba ungekuja na ungelielekeza mapema basi basi tungejua tunafanya kitu gani. Ila haujachelewa, sawa? Sawa. Haya, tufumbe macho tuombe.
Baba uliye mbinguni na Bwana yetu Yesu Kristo mwana wa Nazareti, tunakuomba ewe Baba, tunakuomba urejeshe ndugu zetu waliopotea Baba. Tunakuomba popote walipo uwajaze njia, uwaonyeshe njia ya kurudi nyumbani Baba. Tunakuomba ewe Baba uwarudishe nyumbani. Tunakuomba ewe Baba uwalinde na mabaya. Tunakuomba ewe Baba uwapeleke katika njia iliyonyooka, maana ndugu zake wanawapenda sana, maana ndugu zake wanapata wapo kwenye wakati mgumu, maana ndugu yake anahangaika sana, maana ndugu yake analia Baba. Tunakuomba ewe Baba, tunakuomba Bwana yetu Yesu Kristo mwana wa Nazareti, tunakuomba ewe Bwana kwamba umlinde yule dada. Tunakuomba ewe Bwana umjaze moyo wa upendo, umjaze moyo wa furaha, umjaze moyo wa amani Baba. Tunakuomba umtolee huzuni katika fikra zake. Tunakuomba ewe Baba, hakika wewe tunakuomba ambaye wewe ndio unatawala hii dunia, hakika wewe ndio unatawala huu ulimwengu. Tunakuomba wewe kwa sababu wewe ndio maamuzi ya kila kitu, kwa sababu wewe ndio mwenye kila kitu, wewe ndio miliki hii yote Baba. Tunakuomba wewe kwa pamoja wote tunasema amen.
Amen. Asante sana mchungaji.
Pia kila la heri basi, ila usisite kuja kanisani. Watakuja kanisani mara kwa mara. Sawa?
Sawa.
Na kingine mimi nakwenda zangu hivi mara moja kwamba jioni na kuomba basi kwa mama mchungaji ili tufanye maombi pamoja. Sawa?
Sawa.
Tuendelee kufanya maombi mara pamoja. Sawa?
Sawa.
Watakuwa tuendelee kufanya maombi, sawa? Kuwa na moyo wa upendo, kuwa na moyo wa usilie, sawa? Alipo Bwana atakushukia. Sawa?
Amina.
Haya. Kazi njema.
Haya, asante.
Naona napanga kazi.
Haya basi, kweli.
Haya.
Haya bwana.
Kaka. Boni.
Boni! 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 Boni!
Sasa
Mwenye hata sijui. Wenzetu.
Damu mwenzenu. Sasa ni muda umefika.
Unamaanisha nini?
Maanisha kile ambacho tunakihitaji sasa tumeshakipata. Na njia ambayo mnakuja nayo ni hapa mlie nayo. Nyinyi si mlipita njia hii hapa. Hii ni njia ambayo mnaenda nayo mjini, huku mnaelekea wapi? Na hii ndio mkipita hii mtarudi kufika mjini.
Ulikuwa wapi? Sasa ulikuwa pale mnafanya nini boni? Kugombana nini? Yaani usiongee lolote pumbavu wewe. Alafu ndio unabeba mzigo wa lawama wewe. Sio kaka rafiki yangu, mzigo wa lawama wewe. Lawama. Nini?
Sawa. Hapa ni sawa kuondoka nyumbani.
Leo unaleta dharau, mimi naongea ku.
Sasa ni sawa kuondoka nyumbani, sio sawa hapa.
Kwenda nyumbani wapi? Kwani kufika nyumbani muda wote? Mimi nahangaika huku napata matatizo huko porini. Kuhangaikia wewe. Yaani wewe bwege sana bwana ndugu yangu.
Sawa. Basi tuondoke nyumbani.
Sio muda kulumbana, tafute nafasi ya kwenda nyumbani sasa.
Kelele bwege wewe.
Kama haiwezekani, basi wewe nenda safari yako, sisi safari sawa. Tutafika.
Unaongea dharau, si ndio? Unataka mimi niende safari yangu na safari yako? Ah, nenda, nenda. Nenda basi.
Ah, brother, sikia tu hiyo.
Bwege.
Hebu tafute the way njia tutoke nyumbani. Sio tunalumbana sasa hivi.
Nenda, nenda, nenda unapotaka kwenda. Nenda basi.
Inamaanisha hivyo.
Twendeni huko.
Hey, kaka! Oh, kaka! Kaka uko wapi? Tuni, jamani.
Hivyo ndo unapomuelekeza, unabana kuwa tunaye kaka ulikuwa wapi?
Na mbona ulikuwa huonekani uko wapi? Jamani kaka. Nimekumisi kweli kaka.
Hata mimi pia nimewamisi.
Ni watu afya?
Nimewapata polini huko. Maana tukianza kuongea hapa tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia itakuwa habari ndefu sana.
Una?
Bwana Boni, bwana ni sana.
Pole sana lakini tena maisha.
Anko yupo kweli?
Wangu sana.
Sasa unaweza kupata jinsi yote na jumbe za kavaa.
Jumba mwembamba huko mnene.
Hapo kaka, kuna nguo yote ambayo
Sasa mimi mjomba bwana.
Ile kupelekea shamba.
hata hiyo tumchukua tavaa.
Ah.
Sasa nimepelekea mjomba ndo atavaa huyu. Yeye majina masharobalo sijui nini.
Hivyo mjomba na kaka, yani ndio hivyo ndio kwamba yani tumepoteana katika mazingira ya kutatanisha mpaka sasa hivi. Sijui yuko wapi mtoto wangu na sijui nitaenda kusema nini kwao. Yaani leo sana inaniuma. Yaani ndio hivyo ndio ilivyotokea.
Kweli sana.
Asante, nashukuru.
Nashukuru Mungu kwamba uko mzima mpaka sasa. Lakini mimi kinachonihuzunisha tu ni hicho unavyosema kwamba mwenzio. Sasa sijajua kwamba amepotea Ngara
Tena ndio hivyo polini kwamba njia amepotezana. Sielewi. Lakini bado nashindwa kuelewa kweli binadamu mzungu kabisa.
Ni mzungu kabisa, yani mjomba ni mzungu, nimekuja naye mimi na wazazi wake wananitambua mimi kwamba nikoje naye yule mzungu. Yaani nashangaa tumepotezana tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Na hata sielewi sasa hivi na dada watu kwa na sijui nitaenda kusema nini kwao. Ndio hapo tulio inaponiuma.
Kama ndio hivyo vilivyotokea. Poleni sana.
Nashukuru sana basi.
Lakini mimi mbona nilikutana naye yule mzungu kule polini.
Eh?
Nilikutana naye polini. Lakini cha kushangaza tumepoteana katika mazingira ya kutatanisha. Tulikuwa tunakwenda, mimi niko mbele, yeye yuko nyuma. Yaani tunaongea nageuka sikumuona tena. Mpaka nakutana na nyinyi.
Basi huo tena mzimu.
Lakini mimi na wazo. Sawa. Unaonaje kwa nini labda mimi leo hata mnipe nauli niondoke zangu tu Bagamoyo niende kwa wazazi wake. Niende kule nitajua nitasema nini chochote kule nikaongea ili mradi wajue ukweli uliotokea. Kwa sababu sasa mpaka sasa hivi wazazi wao wanajua mimi mtoto wao ninaye mimi. Na mimi hapa sipo naye. Ni bora niende nikaeleze ukweli uliotokea na litokee.
Lakini bado huo sio uamuzi wa busara. Huwezi kumchukua mtoto wa mtu alafu unarudi kwao. Wanafungua mlango wanakuona uko wewe tu peke yako. Nyuma yako hakuna mtu.
Anko, huo ukoloni huo. Elewa? Huo nini? Huo ukoloni.
Mimi sio mzee. Mimi ni kijana kama nyinyi. Ni wa mwisho katika familia na kwa mjomba sio sababu sana. Lakini katika mazingira halisi lazima muelewe na hapo tunashauriana. Na kama mjomba lazima na mawazo ya busara. Ninachoshauri mimi muangalie jinsi gani kwamba ya kuweza kufanikisha hili jambo.
Mjomba msaidie.
Uweze kusema nimsaidie, mimi sio mganga kienyeji. Nimsaidie kwa tunguli au?
Sasa sikilizeni kilichokuwepo hapa. Sababu mimi mwenyewe siku zangu za kukaa huku zimeisha. Naondoka au tutaenda